Naam, karibu sana ChazBeda TV ili kupata habari moto moto punde zitokeapo popote pale duniani. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizo. Na bado tuko Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, ambapo hapa kunafanyika mkutano wa G20. Tanzania tumewakilishwa na OLAIGWANAN ISAACK MEIJO Ole Kisongo, tumewakilishwa pia na OLAIGWANAN Amani, bila kumsahau mkurugenzi wa Cultural Tourism Festival anaitwa Lekoko Piniel Ole Lepilal, ndiyo ni mkurugenzi wa Masai Cultural Tourism Festival Lekoko Piniel Ole Lepilal. Hawa wametuwakilisha katika mkutano huu wa kimataifa wa G20 kuhusu mambo mbalimbali yahusuyo tamaduni za Kiafrika. Na hapa OLAIGWANAN ISAACK MEIJO Ole Kisongo anaelezea zaidi akitafsiriwa na mkalimani hapa ni Amani, katibu wake.
Kikao hiki itoe maamuzi na namna gani itakuwa na elimu ya kuendelea mara kwa mara ili tuweze kusevu vijana walio wengi ambayo wana umaskini katika ajira.
Tumsikilize.
I say again, my personal advice is that with a big meeting like this, let it continue from time to time, but also encompasses by capacity building. We are representing many on our rural areas, on our community, and we need to have an opportunity to attend this meeting, but also the other one of CG is C20. So we have been very I'm very thankful for those who have invited us. So his name is Lekisongo. Now he's wanted to contribute his opinion on regard to this particular conference.
Mimi nashukuru mwendeshaji wa kikao Mama Njuguna, unaendesha vizuri.
I say thank you very much, Director. You are my neighbors. I mean, Kenya and Tanzania are very neighbor. You are actually running properly the conference, and that is, and also giving us an opportunity to be seen in this particular conference.
Mimi nafurahi sana kikao hiki G20, tangu juzi tulikuwa na C20, nimechukua mengi.
I say we are learning this. We came for C20, and now we are on G20. We are learning a lot about how this movement that incorporates the traditional leaders, the culture, we African cultures, has now being emphasized and be shaped to be articulated in the modern world.
Ushauri wangu kutoka Tanzania, kikao hiki itambue ardhi ambayo Afrika inao kupitia mataifa yake, itambue kama rasilimali inayobeba vitu vyote vya binadamu.
Ni mwenyekiti wa Maria OLAIGWANAN ISAACK MEIJO Ole Kisongo akitoa maoni yake katika mkutano huu wa G20 hapa Johannesburg, Afrika ya Kusini. Mila na tamaduni zetu ni urithi wetu, tutunze na kuulinda.